Kaa Kijanja right now, Gibson Kawago. Yes, Gibson Kawago anatupa zile update. Unafahamu juzi na jana ilikuwa hali ya hewa kama imechange fulani hivi na nini. So Gibson Kawago kwenye Kaa Kijanja anakuja nayo hapo report right here.
Oi, ni vitu vingi sana tunafanya ambavyo vinachafua mazingira. Sasa unafahamu kwamba tarehe 3 Julai na tarehe 4 Julai mwaka huu ni siku ambazo zimekuwa zina joto la wastani kubwa kuliko ilivyowahi kutokea ulimwenguni kabisa. Na joto hili lilikuwa ngapi? Na unadhani wewe ulili experience? Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga, tunakaa kijanja. Uchafuzi wa mazingira umekuwa unaleta effect tofauti, na mojawapo imekuwa ni kuongezeka kwa joto duniani, lakini pia kupungua kwa kina cha bahari. Lakini kuna baadhi ya sehemu kina cha bahari kimeongezeka kwa sababu hizo ni sehemu zenye barafu. Kwa hiyo joto linapoongezeka, barafu hii inakuwa inayeyuka na kuongeza maji, na kwa maana hiyo kuna sehemu wamepata mafuriko. Lakini kutumia kwa mfano pikipiki za kawaida na magari ambayo yanatoa moshi yanaharibu layer fulani inaitwa ozone ambayo inaongeza joto duniani, na ikiongeza joto duniani kuna mimea ambayo inakufa. Kwa maana hiyo hata hewa inakuwa ni nzito, lakini pia mvua zinapungua, na ndiyo maana kuna baadhi ya sehemu tunakuja tunakuta kuna ukame. Sasa duniani kuna joto la wastani ambayo unajumlisha joto la sehemu zote ulimwenguni, halafu unagawanya kwa sehemu zote, ndipo unapata hilo. Kwa mwaka jana wastani wa joto hili ilikuwa ni nyuzi joto 16.92 degrees centigrade ambazo zilipatikana 2016 August. Kwa hii ilikuwa ni mwaka 2016. Asa mwaka huu 2023 joto hili limeongezeka na kufika nyuzi joto 17.01, ambapo ongezeko hili unaweza ukaona ni la kawaida, lakini ukumbuke ni la dunia nzima ukichukua average. Kwa maana hiyo zile nchi za baridi sana na za joto sana inaongezeka. Hii inatuashiria nini? Ni kwamba tukiendelea kuchafua mazingira hivi hivi, basi joto hili litaongezeka na baadaye maafa yatakuwa makubwa. Sasa unadhani tunaweza kufanyaje kuepukana na hili? Kitu cha kwanza ni tunaweza tukaondoa pikipiki zinazotoa moshi wa kawaida na magari, tukaita magari ya umeme na pikipiki za umeme. Lakini tukaacha kukata miti ovyo kama wale wanaouza mkaa, lakini tukapikia gesi na kupikia majiko ya umeme ambayo yanakuwa powered na betri. Lakini pia kitu kizuri ni kuhakikisha hatutupi takataka ovyo, kwa sababu zikienda kuchafua vyanzo vya maji, basi itasababisha vifo vya mimea ambavyo vitaleta maafa makubwa zaidi. Asa wewe kama mwanakaa kijanja, tuambie huko kwenu mnatunza vipi mazingira, na hapo mtaani kwenu vipi? Kitu gani ambacho kinachafua mazingira sana na kinakukera na unadhani kwamba maafa haya yakiwa makubwa yatakufikia na wewe? Tuambie hapa hapa. Ulikuwa na mimi Gibson Kawago all the way from Ghana. See you next time.
The Switch.